Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna topic ya leo inasema hivi kwamba ndoto unaachwa na gari au ndege au pikipiki au chombo chochote cha usafiri ina maana gani kibiblia? Ukisoma kitabu cha Kutoka 15, 19 mpaka 27, nasoma kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema hivi kwamba kwa maana farasi za Farao na magari yake na wapanda farasi wake waliingia ndani ya bahari, Bwana akayarudisha maji ya bahari juu yao, bali wana wa Israeli walikwenda katika nchi kavu katikati ya bahari na kufika mbali. Sasa hemu angalia magari ya Farao, farasi za Farao, usafiri wa Farao vikaishia kwenye maji, vikakutana na kizuizi, havikuweza kusonga mbele. Lakini magari, safari ya wana wa Israeli katikati ya bahari ya Shamu wakiongozwa na Musa waliweza kufika ng'ambo. Kwa hiyo kwenye safari yako ya maisha kuna wakati hutofika ng'ambo kwenye safari yako, au utaweza kufika ng'ambo. Sasa ishara ya gari, ishara ya ndege, ishara ya chombo chochote cha usafiri unapokuwa ndotoni kina maana gani? Kinamaanisha hatima, mwelekeo, kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kesho yako au future yako. Lakini pia ni chombo cha usafiri cha kuweza kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Sasa unapoota hicho chombo cha usafiri kimekuacha, ina maana gani kibiblia? Piga picha kwenye ulimwengu wa kawaida. Mfano, ulikuwa umekata tiketi ya kusafiri, mara ulale usinzie gari liende. Ulikuwa umekata tiketi ya kutaka kusafiri, mara ghafla ujikute ratiba zimeingiliana. Ulikuwa umekata tiketi ya kusafiri, mara ghafla ukute umepata tatizo, au ukute kwamba wewe kwa sababu ya kuchelewa chelewa ujikute unaachwa, au kwa sababu ukute unagairisha, au ukute kabisa ulikuwa unataka kusimamisha lakini mara ghafla ipite na usiangaliwe. Sasa kuna scenario nyingi juu ya ndoto hii. Sasa ndoto hii kwa ujumla ina maana hii. Kwanza ni kupoteza au kukosa au kuchelewa kwa baraka za Mungu juu ya maisha yako, kwa sababu kila mwanadamu hajajiumba yeye, na yeye Mungu anaongea na sisi kupitia ndoto, kama anavyosema kwenye kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16. Anakuambia Mungu hunena na sisi mara ya kwanza, ya pili, japokuwa mtu ajali katika ndoto, katika maono, katika usingizi uwajiapo watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Sasa unapoona umeachwa na gari, ina maana hiyo moja kwa moja ina maana ni kupoteza ile baraka, neema, ukuu, utukufu, mamlaka ya kimungu, hata nguvu ya kiroho kupoteza. Lakini pia ni kukosa umakini. Inawezekana haukuwa makini, haukuwa attentive, ulipoteza muda kwenye mambo mengine, ukajikuta unapitwa na kitu cha maana. Lakini pia ni ishara ya kupoteza muda. Unapoteza muda. Sasa chunguza ni vitu gani unafanya ambavyo vinapoteza muda. Lakini pia ni ishara ya vifungo. Ishara ya vifungo. Inawezekana kuna adui amefunga maisha yako. Ulishawahi kuona wewe kila wakati ndo unapitwa? Kwa hiyo ndege akiwa anakuacha au unashindwa kupanda au gari linakuacha, inawezekana mahusiano yatakuwa na changamoto kwako, kazi itakuwa na changamoto kwako, huduma itakuwa na changamoto kwako, maisha yako yatakuwa na changamoto kwako. Ina maana ulitaka kuajiriwa, hutopata ajira. Ulitaka biashara ikue, unashangaa inafeli. Ulitaka upate mahusiano, unashangaa mahusiano yanaanza kuharibika. Chochote unachokigusa, unashangaa fursa haiwezi kafunguka. Sasa inawezekana vifungo hivyo vimetokana na dhambi zako au vilitengenezwa kwa mababu na mababu ambao walifanya makosa, au jaribu la kutaka tumwamini kwanza Mungu na kumpenda Mungu, tuache njia zisizofaa. Lakini pia inaweza iwe ni ishara ya kuwa mbali na uwepo wa Mungu. Unapokuwa mbali na uwepo wa Mungu, neno lake, utakatifu wake, sala zake, hauombi, haufungi, haukeshi, Haujihusishi na mambo yake, ina maana kuna uwezekano mkubwa sana wa haya mambo kuwa yanatokea. Lakini pia ni kujikuta unakata tamaa kwenye maisha, ni ishara ya kugairisha mambo, ni ishara ya kurudi nyuma kiuchumi, kimahusiano, kikazi, kibiashara, lakini pia ni ishara ya kupoteza mwelekeo na kushindwa kufika mbali na kuwa nyota hapa duniani. Kwa hiyo ndoto hiyo sio nzuri. Ufanyeje unapokuwa umeota ndoto hiyo? Cha kwanza kabisa, omba rehema kwa Mungu. Mwambie Mungu akusamehe kwa yote uliyoyafanya, lakini pia ombea rehema na wasamehe wote waliokukosea. Baada ya hapo, tamka baraka kwa ajili ya maadui zako, tamka baraka kwa ajili yako, mwambie Yesu Kristo, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Kwa sababu baada ya kuomba rehema, ina maana unakuwa Mungu moja kwa moja anakusamehe. Omba kwa kumaanisha, kuwa tayari kuomba rehema kwa yote ambayo umeyafanya, labda ni dhambi, labda ni kugairisha mambo, labda kutopambana, uzembe, uvivu, kutopiga hatua, kutojihusisha, kugairisha gairisha mambo. Hayo yote yanaweza yawe ni michango ya kuja kukufanya wewe usifike mbali na usiwe nyota hapa duniani. Kwa hiyo baada ya hapo ukimaliza, mshukuru Mungu. Na mimi sasa nikuombee kama umeota ndoto hii kama hii ambayo inaonyesha kurudi nyuma kwenye maisha yako, dakika hii na kupeleka mbele kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za reverse kwenye maisha yako na zicancel dakika hii. Kila roho za kukata tamaa na zicancel kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutengenezee baraka, Mungu akufungulie marango, Roho Mtakatifu akufungulie marango kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana wakutangulie kama inavyosema kitabu cha Kutoka 23:23, anakuambia nitaagiza malaika wangu watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Myebusi na Mkanaani, nami nitawakatilia mbali. Na mimi naamuru dakika hii Mungu awatangulize malaika mbele zako ili wakutengenezee fursa kwenye kazi, biashara, huduma. Utafanikiwa usiku na mchana, utakuwa juu, utakuwa chini, utakuwa kichwa, utakuwa mkia, utabarikiwa uingiapo na utokapo. Kuanzia leo kapu lako litabarikiwa. Kuanzia leo nataka nitamke kwa jina la Yesu Kristo, utafika mbali, utakuwa nyota, hatima yako itafanikiwa, nyota yako itafanikiwa, hatima ya maisha yako imefunguliwa, nyota ya maisha yako imefunguliwa. Kama nyota ya Yesu Kristo ilipong'ara, watu wakamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu, kitabu cha Mathayo 2:9 mpaka 12. Na wewe leo na kuachilia baraka juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Mashariki yako inafunguka, magharibi yako inafunguka, kaskazini yako inafunguka, kusini yako inafunguka. Pokea baraka, pokea kustawi, pokea kufanikiwa, pokea kuwa nyota, pokea kuinuka, pokea kung'ara, pokea kuwa nyota katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Giza halina nafasi tena. Wewe amini tu, simama, mwambie Mungu, leo nimefunguliwa, leo nimeponwa, leo nimepata fursa, leo nimepata kazi, leo nimebarikiwa. Nitasonga mbele, nitatimiza malengo ya Mungu, nitatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu, nitatimiza maono yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unapomaliza kutamka maneno hayo, wewe amini tu. Soma kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14 cha kufungua nyota yako na maisha yako. Soma Isaya 60 nzima, soma Mathayo 6:10 na Mathayo 5:16, soma Hesabu 24:17, soma Hagai 2:6 mpaka 9, soma Mathayo 2:9 mpaka 12, na mwisho kabisa, mwisho kabisa, mwisho kabisa malizia kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 17. Mimi nakupa uhakika kuna mambo utaanza kuyaona ambayo hukuwahi kuyatarajia. Kuna vitu vitaanza kufunguka kwenye maisha yako kuliko kawaida. Kuna malengo yalikuwa yafanikiwa yataanza kufanikiwa. Kuna malaika ulikuwa uwaoni utaanza kuwaona. Kuna Roho Mtakatifu ulikuwa umjui utaanza kumjua na ataanza kufanya kazi ndani yako. Kuanzia leo hata milele utastawi na kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.